Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoa wa Geita umewaonya baadhi ya watu ambao wamekuwa wakijipitisha katika majimbo mbalimbali ya mkoa wa Geita na kutoa vitisho vya kuwatisha vijana kutoshiriki katika kugombea nafasi mbalimbali kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025 kuacha mara moja. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita, Manjare Magambo, wakati alipofanya ziara ya kutembelea uhai wa chama na jumuiya zake katika kuhamasisha maandalizi ya uchaguzi na kutangaza fursa za mikopo kwa makundi ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu.
Sasa wakiyapima hayo wanatetemeka. Ndio maana no reform, no election. No reform. Tunaenda kwenye uchaguzi. Mjiandae kwa nini? Asiwatishe mtu. Kwa hiyo kwa nafasi ya urais, jamani, watu wa Nyankumbu, mgombea tunaye. Na anajieleza, hatakiwi kusifiwa sana. Kwanza Samia anatudai. Anafanya nini? Sisi ndio tuna deni na nani? Dawa ya deni tutamlipa nini? Oktoba Dr. Samia Suluhu Hassan tunakwenda kulipa deni lake. Na sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita tutakuwa mstari wa mbele kwenda kukusanya madeni yote ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Wale wote mnaodaiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan tutakusanya madeni na tunatakiwa kuyalipa. Mama huyu anafanya kazi kubwa sana, tumtieni moyo, tumfariji, tutamtia moyo kwa kumuunga mkono. Kwa hiyo ndugu zangu, tunajiandaa na uchaguzi. Nafasi ya urais tumeshamaliza, tunaenda kwenye nafasi ya madiwani na wabunge. Tusikilizane vizuri. Nafasi ya madiwani na nini? Kinyang'anyiro kitatangazwa na katibu mkuu wa chama. Tumemsikia Dr. Emmanuel Nchimbi na mwenyekiti wetu wa vijana wa taifa. Kuna watu wanaanza kujipitisha, wanasema wapewe mitano tena. Mitano ilikuwa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, wengine nao mitano. Ukimaliza ngoma hapo, CCM oye! Watanzania wenye sifa, Wanageita wenye sifa watajitokeza kugombea. Na mimi nikiwa kama mwenyekiti wa vijana wa mkoa huu nimekuja kuhamasisha vijana wenzangu tuchangamkie fursa hizi kujitokeza kugombea. Ukiona una sifa, una uwezo wa kuongoza na kujipima, kachukue fomu. CCM inahitaji mtu mwenye sifa, mwenye uwezo, anayekubalika, asiyekiuka taratibu na miongozo ya chama inayotolewa. CCM oye! Lakini wengine wote mnaruhusiwa kwenda kugombea. Asiwakatishe tamaa mtu. Msitishwe. Vijana wenzangu, msifanye nini? Kagombeeni. Mwalimu Nyerere alipambania nchi hii akiwa kijana, akiwa na umri wa miaka 29 peke yake. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wenzake kipindi hicho kina Bibi Titi, akiwa na wenzake wakina Bibi Titi Mohamed, waliongoza mapambano ya nchi hii wakiwa vijana. Lakini walioenda kuipigania vita ya Kagera walikuwa vijana. Sasa mtu anatokea, oh vijana umri mdogo, oh vijana. Maelekezo ya katiba na kanuni za uchaguzi, mtu anayeruhusiwa kugombea ni kuanzia umri wa miaka 21. Maadamu awe na uwezo, awe na maadili. Wananiharibia hawa jamani. Imradi awe na uwezo, awe na maadili na apime kina cha maji. Hasa wewe kijana hukubaliki, jamii haikutaki, unataka kwenda kuchukua fomu ya kugombea ya nini? Tunataka vijana wanaofanya nini? Wanaokubalika. Na mimi niwaambie, mkoa wetu wa Geita una vijana wengi wenye sifa na wanaokubalika. Sisi kama Umoja wa Vijana tumepewa dhamana hii na vijana wenzetu kuwasemea na kuwahimiza, jitokezeni mkagombee. Na Chama cha Mapinduzi hakitowaonea. Kwa mujibu wa kanuni ya Umoja wa Vijana, UVCCM ndio tanuru la kuoka viongozi. Mnawaoka waende wapi? Eti jamani, tuulizane. Mnawaoka waende wapi? Mwaoke alafu waungue. Unajua kuna kuoka alafu mpaka ukaungulia humo humo, si ndio jamani? Hey.
Hata Dr. Samia Suluhu Hassan aliposema UVCCM wafundishwe ni kuandaliwa vizuri kwenda kuwa viongozi. Wapo vijana wengi wana uwezo, muamini kama mlivyoamini serikali za mitaa. Kwani wanawaangusha sasa hivi? Si wanachapa kazi na Nyankumbu imetulia. Waaminini vijana na zile kauli kauli, maana kuna wagombea wengine, kuna watu wanapita, tunawasikia sikia wanapita, wameanza ukabila, udini. Mwalimu Nyerere alisema karne hii ya 21 tunapanda behewa la ukabila. Alisema Mwalimu Nyerere. Yaani bado tuko kwenye ukabila. Naomba niwaulize hapa, ni nani ametoa daftari la mahudhurio andike kabila lake? Yaani kuna karatasi ya mahudhurio unaandika kabila. Tanzania tuko huko, ndio maana tuna amani.